Danieli sura ya 3 aya ya 19 hadi ile ya 23. Daniel sura ya 3 aya ya 19 hadi 23. Nasoma kwa jina la Bwana. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Amen. Ee Bwana Mungu, utuangazie nuru ya uso wako, tulielewe neno hili, lifanyike kuwa imani zaidi ndani yetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kama tunavyojua ya kwamba tuko kwenye majira ya kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kanisa, uongozi wa kanisa umetuwekea mfululizo wa masomo yanayotufundisha, yanayotukumbusha kukaa katika imani, kukubali kubeba msalaba bila kugeuka nyuma. Leo sasa tunapewa somo hili ambalo somo kuu linasema katika Kristo kila jaribu lina mlango wa kutoka. Katika Kristo kila jaribu lina mlango wa kutoka. Katika Kristo, in Christ, au ndani ya Kristo. Manake maisha yetu yakiwa yamezingirwa na Kristo, alafu kwa bahati tukakutana na jaribu, tunaambiwa kuna mlango wa kutoka. Na hapa tumepewa kisa, tumepewa simulizi, na waandishi au wapangaji wa simulizi hili la kibiblia wamefanya ujanja pale, wameiweka habari hii, hawakufika ule mwisho tunaopenda tuliouzoea, wameishia mahali pa kutuacha tukae na giza ili tufikiri kitakachotokea ni nini. Ndio maana ile aya ya 23 anasema, na watu hao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, bila kutuambia wakapatwa na nini. Hajatuambia walipatwa na nini walipoangukia huko kwenye tanuru ya moto. Lakini kwenye aya ya 20 ametuashiria, anasema, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyowaka moto. Alafu 21, 21, 22, basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Kwa hiyo hapa kuna makundi mawili, kundi la Daniel na wenzake, alafu kundi la mashujaa majemedari waliopewa jukumu la kuwafunga vizuri Daniel na kundi lake na kuwatupa kwenye tanuri la moto. Na hapa tunaambiwa ule moto ulivyokuwa mkali, hata wale walioambiwa wawatupe, maana yake wao wangejihadhari wakae mbali, alafu wawasukumie huko. Lakini tunaambiwa hata kuwapeleka wale wanaotakiwa kuchomwa, waliowapeleka nao wakafanya nini? Wakachomwa, wakateketezwa na ule moto. Alafu hatuambiwi hawa watatu nini kilitokea. Hapo mbele kinaeleza, lakini wapangaji wa somo hili wameacha liwe fumbo ili tufikiri vizuri maana hili jaribu tunaloambiwa katika Kristo kuna mlango wa kutokea. Wanataka tutafakari sasa, wako kwenye moto, hata wale waliowatupa wameteketezwa na moto. Hawa watatu itakuwaje? Nataka kutumia maneno machache tujifunze kitu katika habari hii, alafu tutakuwa tumepata kuongezekewa imani. Kwanza turudi kidogo nyuma tupate kisa chenyewe kinasemaje. Katika mistari ya pale juu kwenye aya labda ya 15 tunakuta hukumu ya mfalme dhidi ya kina Daniel. Kosa lao kuu, walikataa kuiabudu sanamu ya mfalme. Walikataa kuabudu sanamu ya mfalme, wao wakaabudu Mungu wao. Na hawa walikuwa wahamishoni, nafikiri ni Babeli hawa, ambayo sasa hivi ndio hiyo inaitwa Iraq, Iran, Iraq. Na mnajua mambo ya Iraq, sio? Sasa hawa Israeli kuna wakati waliondoka kwenye misingi ya imani yao, na kila wakiondoka wanapata kiboko cha Mungu. Kwa hiyo walipoondoka kwenye misingi wakachapwa kiboko kikali sana cha kuvamiwa na taifa la mbali lenye nguvu, lakini kwa sababu kulikuwa kuna kibali cha Mungu, wakawateka vijana wao, wanaume wenye nguvu na vijana shupavu na wenye akili kama kina Daniel na wenzake, wakachukuliwa mateka. Wengine walikuwa na vipawa vizuri mno, mpaka mfalme akajaribiwa kuwaajiri ikulu. Unaweza ukaona krimu hii ya Israeli ilivyokuwa ya muhimu. Watumwa unawapeleka mpaka ikulu, kwa jinsi walivyokuwa taifa lililobarikiwa. Na hapa kwa haraka nikumbushe tu kwamba hata ukibarikiwa vipi, kama ukitengana na Bwana Mungu wako, ukakataa kuirudia njia ile aliyokupitisha na kukaa kwenye msingi ule aliyokupa, unaweza kuchukuliwa na kitu kidogo sana. Unaweza kumalizwa na kichefuchefu tu, na kikohozi tu, na chafya tu. Wala si lazima magonjwa mazito, wala si lazima sijui majitu makubwa au majambazi ya kuvizie. Unaweza tu kisiki kidogo tu kikatosha kunyang'anya uhai wako, kisababu kidogo tu kikakurudisha levo kabisa, ukawa kama watu wengine na duni kuliko watu wengine. Unapoondoka kwenye uwepo wa Mungu ni hatari. Hawa wakachukuliwa utumwani. Walipoenda huko, karama zao na vipawa vyao vikaonekana. Wakachukuliwa na kuandaliwa, wakatengenezwa kutumika mbele ya mfalme. Na pamoja na kutumika mbele ya mfalme, hawakuacha kumwabudu Mungu wao. Wakaendelea kumwabudu Mungu wao. Mahali pengine Daniel anaonekana anasikika akisema, nilipokuwa nikiitubu dhambi yangu na dhambi ya watu wangu, taifa langu, akionyesha namna nzuri ya kuomba, Alijiangalia yeye na taifa.